Imeshafika 100% na ndio maana imeanza majaribio, na hili sio jaribio la kwanza. Hili ni jaribio la mara kadha wa kadha, isipokuwa hili ni jaribio la kwanza ya ruti ndefu kwenda hadi Bukoba ili wakajue kwamba meli ikiwa inaweka nanga pale Bukoba, je, mazingira ni wezeshi? Mazingira ni mazuri? Lakini kwa maana ya utaalamu na kwa maana ya requirement ni lazima pia wataalamu wa TASAC waweze kutoa certificate kwamba sasa meli hii inaweza kufanya kazi zake na rasmi sasa ikabidhiwe serikalini. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha hadi hizo bilioni 120 kutoka bilioni 36 ambazo yeye alizikuta. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kazi na utu. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Mwanza, wananchi wa kanda ya Ziwa, ujenzi wa meli hii na kuanza kazi kwa meli hii ni mkombozi mkubwa sana. Nakumbuka kipindi fulani hapa tulikuwa na ajali kubwa sana ya boti. Boti imechanganya mizigo na hiyo wanahabari mlikuwepo. Tukaenda kufanya uokozi pale, watu kadhaa walifariki. Moja kati ya kilio cha wananchi ilikuwa ni kuwa na meli mzuri za kisasa ndani ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo wale waliokuwa wanaenda Goziba, wanaoenda wapi, sasa mkombozi ni hii meli. Kwa hiyo sasa unaweza ukatoka Mwanza kwa meli hii ya serikali ya MV Mwanza, lakini unaweza ukaenda Uganda kwa meli ya MV Mkungu. Hiyo yote ni kuboresha sekta ya huduma ndani ya Ziwa Victoria. Lakini serikali kwa kuwa inafahamu imewekeza zaidi ndani ya Ziwa Victoria na 53% ya mkoa wa Mwanza ni Ziwa Victoria. Maana yake uchumi mkubwa na sekta ya usafirishaji ni muhimu, ndio maana serikali inawekeza. Kwa msingi huo pia serikali inajenga kituo kikubwa sana cha uokozi na upeanaji wa taarifa katika Ziwa Victoria. Nia kubwa ni kwamba wakati tunaendelea kuwekeza katika hivi vyombo, lakini swala la usalama pia limezingatiwa.